Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini pia asante wewe ambaye umeweza kutenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi hujachelewa, una muda sahihi, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa ni lengo tu la kupata taarifa zetu zote bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea updating za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, na habari ambayo ninao mezani kwangu inaniambia Simba kwenye mazungumzo na Ki Azizi, na ni kwamba tu ripoti inasema kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ipo kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas Stephane Ki Azizi ambaye ni miongoni mwa wachezaji walioweza kupachika bao kwenye mchezo wa marudiano kundi D kombe la shirikisho Afrika, Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo mchezo ulichezwa kule ugenini, mambo yakawa ni 3-0. Simba waliweza kupoteza mchezo huo, ambapo sasa Simba wanatarajia kuja kumalizana na US Gendarmerie hapa nyumbani. Sasa taarifa ambazo zipo zinasema kwamba uongozi wa Simba tayari washaamua kufanya mazungumzo na Ki Azizi, na ni kwamba tu mambo yakiwa vizuri basi anaweza kuja pale Msimbazi. Sasa unaambiwa hapa Stephane Azizi kule Victorien Adebayor, nyuma yao atakuwepo Triple C, wenyewe wanakuambia tukutane next season. Wengi wamekuwa wakijiuliza Ki Azizi ama Stephane Ki Azizi ni nani? Huyu bwana ni mchezaji kutoka pale ASEC Mimosas, na tarehe ambayo amezaliwa, hii ni profile yake, tarehe ambayo amezaliwa huyu jamaa bwana Ki Azizi amezaliwa March mwaka 1996 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 26, ndio ana umri wa miaka 26. Ni mchezaji kutoka Burkina Faso. Urefu wake height yake ile wanaita ni kama mita moja na mita moja anasema no, yani haya bwana, urefu wake height ni 1.75 mita, au sio? Lakini pia nikitazama pia hapa sehemu anayocheza ni midfielder, lakini contract ni kwamba inaenda ku expire, yani mkataba wake unaenda mwisho kabisa. Lakini pia current nchi anayochezea nchi yake pale international ni Burkina Faso. Nadhani utakuwa umenielewa kitu kama hicho. Basi mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Nitakuletea pia baadaye full profile ya Ki Aziz, ila sasa hivi twende na hii kwanza. Mimi sina la ziada, bye bye.